Luka 11:49, mstari wa Luke 11:49-51. Because of this, God in his wisdom said, I will send them prophets and apostles, some of whom they will kill and others they will persecute. Therefore, this generation will be held responsible for the blood of all the prophets that had been shed since the beginning of the world, from the blood of Abel to the blood of Zachariah, who was killed between the altar and the sanctuary. Yes, I tell you, this generation will be held responsible for all of it.
Kitabu kile cha Luka fungu cha 11 mstari wa 41, mstari wa 49 hadi 51. Kwa sababu ya jambo hili, Mungu katika hekima yake alisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi ya wengine na kuwatesa. Kwa hiyo kizazi hiki kitawajibika kwa ajili ya damu ile ya manabii iliyomwagwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, tangu damu ya Abeli mpaka damu ya Zekaria aliyeuawa katika madhabahu ya mahali patakatifu. Naam, nawaambia kizazi hiki kitawajibika kwa haya yote.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Mungu atawatuma watu, atawatuma manabii na mitume.
Aha.
And some of them they will be killed and others will be persecuted.
Aha.
Amen.
Amen.
Others will be persecuted. Others will be killed.
Aha. Oh yes.
And because of that, God will punish the people who did that because they are guilty of blood.
Ah. Aha. Aha.
Do you know killing a prophet, killing apostle is not just taking a sword na kumkata? Amen.
Amen.
Zile vita unaonanga watu wanaongelelea watumishi wa Mungu, wanaongelelea, na tumetoka familia ambazo hata wewe umetoka familia ambao haitaki wewe hapa kanisani. Amen.
Amen.
Mama yako anakupigia simu all the time akikuuliza kwani ulienda ile makanisa ya Nairobi? Baba yako anashindia kukuuliza kwani ulipotea? Amen.
Amen.
They are still fighting the apostle even now. They are still fighting the prophets even now. Na Mungu anasema, and because of that, I will hold them responsible because of the blood of my people.
Aha. Aha.
Amen. So kuna wengine wetu hapa tuko kanisani and we are being punished by the kingdom.
Amen. Ah.
You can be punished by two things.
Aha. Aha.
Unaweza ukapigwa na vitu viwili. Unaweza pigwa na ufalme wa giza na unaweza pigwa na ufalme wa nuru.
Aha.
The kingdom can punish you.
Aha. Oh yes.
Are we together?
Yeah.
And so many people are not even being punished by hell.
Ah.
Hawapigwi na nguvu za giza. They are being punished by the same same kingdom they are in.
Aha.
Ukikosea ufalme unafungangwa na ufalme.
Aha.
Huwezi kukosea ufalme na mchawi akufunge.
Aha.
Ukikosea ufalme unafungwa na ufalme.
Aha.
Kuna mateka walifungwa kule nje na kuna mateka wamefungwa na ufalme. Na hawa ndio Mungu anaongelelea.
Aha. Aha.
Anasema wale ambao waliinukia mitume, waliinukia manabii.
Ah. Aha.
Amen.
Amen.
Some of us tumetoka familia ambazo zinaongea vibaya sana kinyume na kanisa.
Aha.
Wachana na familia. Some of us kabla tujaingia hapa tumekuwa tukiongea vibaya kinyume na kanisa.
Aha.
Kinyume na watumishi wa Mungu tumekuwa tukiongea vitu ambao hata hatujui tunasema nini.
Aha.
Amen.
Amen.
Mungu anasema wale ambao waliwaua manabii na mitume, damu ya hao manabii wataulizwa wenyewe.
Ah. Aha. Ah.
Wale ambao waliwatesa.
Aha.
Inua mkono wako, sema Mungu nisamehe, nimeua manabii wako, nimewanenea vibaya, Mungu nisamehe.
Mungu nisamehe. Nimeua manabii wako, nimewanenea vibaya. Mungu nisamehe.
Amen.
Amen.